Haya, asanteni sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka kujibu Your Excellency Geoffrey Rigathi wa Gachagua, lazima nimpe heshima yake. Na nataka kuambia Gachagua, niliona klipu yako moja ukipiga simu kwa redio ukisema ya kwamba Your Excellency Daktari Rais William Ruto unamuita Kasongo ati hataki Wakikuyu. My friend, kama Ruto hataki Wakikuyu, Ruto angeshahamisha Wakikuyu Eldoret, Nakuru, Naivasha, ambapo Ruto kuna uwezo ya kuhamisha Wakikuyu. But hii siasa ambayo Rigathi Gachagua anafanya sio siasa ya umadili, sio siasa ya maendeleo, sio siasa ya kujenga Kenya, ni siasa ya kusambaratisha na kubomoa taifa la Kenya. We cannot allow. Kwa sababu huwezi piga radio unatuambia sasa ati simama na Wakikuyu. Kwani sisi tunasimama na nani? Kwani Wakikuyu si wa Kenya? Bwana, hii narrative ya Gachagua, na mimi nasema any politician ambayo anaungana na Gachagua saa 12 Madhira mnaenda mkiendanga, my friend. How comes a leader like Gachagua anapiga radio kwa national radio Kameme akatuambia ati sisi lazima ilindwe Wakikuyu? Kwani ni nani anahamisha Wakikuyu Nairobi? Hizi magari ambayo inabeba watu Nairobi matatu ni ya kabila gani? Si ni ya Wakikuyu? Hizi manyumba ni ya Wakikuyu. Kwani kuna mahali Ruto amebomoa nyumba ya Wakikuyu? Na ni wapi Mheshimiwa Ruto amesema ya kwamba Wakikuyu wame Nairobi? Hizo jinga na narrative ya ukumbafu ya Gachagua cannot allow to happen tena. Hizo ni nonsense ukumbafu.
Pesa. Joey. Kurogo umga Gachagua.
Hii hatuwezi kubali ndugu zangu. Bwana, mimi nataka kusema ya kwamba hatutakubali siasa ya kugawanya Wakenya na kusambaratisha Wakenya na Rigathi Gachagua. My friend, huwezi kutuambia kwenye national radio unatuambia ati unajua Kasongo hatutaki sisi wa Kikuyu. Bwana, kama kuna Kenya ya Kikuyu, Gachagua ahamishe wa Kikuyu apeleke wa Kikuyu. But kama ni Kenya ambayo ni kaunti 47 ni ya Kenya, 47 county ni ya Kenya, Gachagua ndiye atahama Kenya arudi kwao Kongo, atuachie Kenya. Hiyo hatuwezi kubali ndugu zangu bwana. Hiyo siasa ukumbavu ya ukabila ambayo anataka kutugawanya Kenya, kupiganisha Wakenya. Hakuna Mkenya atapigana na Mkalenjin. Hakuna Mkenya atapigana na Mkikuyu. Hakuna Mkenya atapigana na Mjaluo. Na hakuna Mkenya atapigana na Mluya na mwingine. Kwa sababu siasa ya ujinga na ukumbavu ya Mheshimiwa Gachagua. How comes a leader like Gachagua pia anasimama ati unajua Ruto hataki wa Kikuyu? Mheshimiwa Gachagua, unaona hii siasa unafanya hii Nairobi, hautakuja kufanya campaign hapa.
Na hata kanyaga hii Nairobi siasa ujinga kama hizo.
Hautafanya, hautakanyaga hii Nairobi. Unaona hii siasa unafanya kumbavu, hautakanyaga my friend. Nairobi tukiweka lockdown, Gachagua hata kanyaga.
Na ni ukweli.
Na hiyo ndio kweli, hatuwezi kumbembeleza my friend. Kama noma noma, kama mbaya mbaya, wacha karibike.
Mtani
Hatuna shida na Mkikuyu, hatuna shida na Mjaluo, hatuna shida na Mkalenjin, hatuna shida na Mluya, but tuko na shida na Geoffrey Rigathi Gachagua ambaye anaishi Mathira constituency.
kuna shida na Gachagua
Huyu ndio jamaa tuko na shida na yeye. Hatuna shida na kabila yoyote, but tuko na shida na Gachagua kwa sababu Gachagua anataka kusambaratisha Kenya. Gachagua, hakuna mtu atapigana kwa niaba yako. Kama unataka wabunge, sahau wabunge. Tunatambua Milima Kenya, mfalme ni mmoja, Your Excellency former President Uhuru Kenyatta Muigai. Wewe ni nobody my friend. The second one ambayo tunajua Uhuru akienda retire ni Mheshimiwa Chairman Bishop Maina Njenga.
Maina Njenga.
Huyu si Gachagua. Gachagua ambaye Maina akisema no hawezi kanyaga. Kama anaogopa kuja Jacaranda, sasa aende wapi?
Jacaranda tu
Maina Njenga anaenda kila mahali. Bana, hakuna mwanasiasa muoga Kenya kama Gachagua. Mdomo ndio perepere kwa Milima Kenya.
na mwenye chuki.
Mwanasiasa ambaye tunajua Milima Kenya ambaye akisema no, nini no? Ni Mheshimiwa Chairman Maina Njenga. Ndovu mwenyewe, kijana ambaye anasimama na kabila yote. Hautaenda kwa Maina Njenga upate watu wa Kikuyu tupu. Kila kabila kwa Maina Njenga.
Analisha watu wengi.
Ana kabila na analisha kila kabila. But huyu mkabila ambaye anachoma mnyoro, hata anasimama sisi wa Kikuyu tunahamishwa.
Amesaidia nani?
But bana, the only ndovu ambaye tunatambua Mlima Kenya, Your Excellency Honorable Mheshimiwa Chairman Bishop Maina Njenga. Hana kabila na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. But tunasema hii sasa ya Gachagua ati Gikomba itabomolewa. Hii hatukubembelezi.
Wako kwa barabara
Pale ambayo iko barabara itabomolewa, barabara ipite katikati.
kabisa,
Pale kwa mto itabomolewa. Tunataka katikati ili biashara yetu isichomeke, lazima tukuwe na barabara ambayo inapita katikati.
Yeah.
Gari ya kuzima moto ikikuja inazima moto. Kando kwa mto lazima ibomolewe ndio mto isibebe mali ya Wakenya.
Kabisa.
Kama hiyo ndio itafanya Ruto mkabila, nataka kuambia Daktari William Ruto, toa takataka kando ya maji, bomoa yote, waende mahali wanataka kuenda. Kama ni siasa ya ukabila wanataka, we are ready kwa hiyo siasa ya ukabila ya Gachagua, but hatutakubali Mkenya kufe. Mathare watu hawajakufa kwa sababu gani? Ruto alibomoa nyumba. Soweto watu hawajakufa, Ruto alibomoa nyumba zile ambayo ilikuwa kando ya mto. Then mtu ambaye wako na kabila mingi. Mheshimiwa Babu Owino, mimi sina chuki na wewe, sina vita na wewe ndugu yangu, sina kinyongo na wewe, but hii njia ya Gachagua, Honorable Babu Owino, hii ambayo unaita ati baba yangu, ati father, hii Mheshimiwa Babu Owino, mimi ni ndugu yako mdogo, lakini nje umechukua ya Gachagua. Sikiza ground. Usiposikiza ground ndugu yangu, usije ukasema ya kwamba ground imekuacha. Sisi na Gachagua ni kama mafuta na maji. Mheshimiwa Daktari Babu Owino, tafadhali, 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 wachana na mambo ya Geoffrey Rigathi Gachagua, fanya siasa yako. Wewe ni brand kivyako. But ukiendelea hivi, yende kawa brand itauzwa, tutabaki ya kwamba aliyekuwa mbunge wa Embakasi Mashariki, kwa sababu Gachagua anataka kunyonya nyota yako. Ya mwisho kwa dakika moja, ndugu yangu, nataka kuambia vijana 2027 tusimame kwa kadri ya uwezo wetu ili tubadilishe taifa la Kenya, na lengo letu ni moja, kuleta usawa, kufanya kazi ya mbunge, kufanya kazi ya senator, kufanya kazi ya MCA katika kwenye National Assembly, County Assembly na the Senate, kwa sababu tumechagua 20, the 13 Parliament, tulichagua wash wash, conman na watu ambao ni land grabber. Hawana nia na hawana agenda na sisi. Therefore, young people, tusimame kwa niaba ya kugeuza taifa la Kenya. Ruto si mbaya, but kuna ng'ombe zingine tulichagua hapa, hao ndio wanatusumbua sana. So lazima tutume ng'ombe nyumbani, wale ambao wanafanya wabaki kwenye parliament. Therefore, Murang'a County, Kandara constituency, tunasema Paul Kimani Mbuthia lazima itengenezwe. Juzi nilisikia rafiki yangu Kimani, rafiki yangu Kinyongo Msheka anasema kwamba hawana TVET, hawana masoko, hawana barabara. Therefore, kwa sababu yeye pia anatoka Kandara, tunataka kuleta kijana msafi, hana jana mali yenu, ila anataka kujenga TVET Technical College, Honorable Paul Kimani Mbuthia. Nikikimbia nikienda Siaya, tuko na kijana mdogo Honorable Riati Bim. Huyo pia ni senator Dao Oburu Odinga. Huyo ndio mtu ambaye anakuja kusimama hapo. Tunataka kuleta mageuzi kwa sababu ni wakati ya vijana, bila machangamiko, bila maneno mingi. Hapa Nairobi, tafadhali, kijana ni moja, kiongozi wa vijana, kijana ambaye ameteseka, kijana ambaye ana jina, kijana ambaye ameteseka na kajenga jina yake. AVJ, ukipinga unahama Nairobi, my friend. Tumegeuka, kijana wetu ni Jalas, comedy, radio presenter, TV anga, AVJ, huyu ndio kiongozi wetu na huyu ndio mtetezi wetu. Ukipinga, my friend, utapinga na kata utapatikana Sudan. Be very careful ukipinga Jalas.
Mimi napinga rais, mnipee.